Kuna haki za msingi kama mwanamke ambazo anapaswa kuzifanya baba. Nitazungumzia katika sheria ya mtoto, pia nitazungumzia katika sheria ya ndoa. Kuna wanawake wengi ambao tunaishi na waume zetu, tunakaa kwenye ndoa, lakini hatujui nini mwanamume anapaswa kufanya. Hata leo hii akiniambia nakupa talaka, talaka ile mahakamani bado haijatoka, yule baba anapaswa afanye nini? Ukiangalia sheria ya ndoa inasema ni jukumu la baba kumlea mke wake pamoja na watoto wake kabla ya talaka haijatoka. Sasa wanawake tumekuwa tukiwa nyuma, mwanaume anakuwa na mabavu mengi sana. Akifikia kile kitendo unaogopa, bado kuna familia, kuna mawifi, kuna vitu vingine, lakini hutakiwi kurudi nyuma. Unachotakiwa kukifanya ni kujua wajibu wake ni nini, anapaswa nini, anaelekezwa katika sheria kwamba ni jukumu la baba kutoa matunzo kwa mtoto wake, pia kutoa matunzo kwa mke wake. Sasa utakapokuwa unaomba matunzo, umbembelezi, ni haki yako ya msingi, ni haki yako ambayo imetungwa sheria katika Bunge letu la Jamhuri ya Muungano, ikapitishwa na ikaletwa na inatumika hata kwenye mahakama zetu. Sasa nataka nikumbushe katika hilo kwa watu ambao wanapitia katika changamoto kama hizo. Nitarudi katika